Mimi namwambia Mheshimiwa Msongozi, kwanza nashukuru, nasema asante sana, aendelee kutujua sisi wanawake.
Kumekuwa na changamoto ya wanawake wengi wa mkoa wa Ruvuma kukosa fursa ya kujihusisha na shughuli za ujasiriamali. Changamoto hiyo inakwenda kumalizika baada ya mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi kuja na mradi wa kuku, mradi ambao umewafanya wanawake wa wilaya ya Mbinga wamshukuru Mheshimiwa mbunge kuja na wazo la mradi huo unaokwenda kutatua changamoto hiyo. Wakiongea baada ya kupokea vifaranga 1000 kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, wanawake wamesema kuwa mradi huo unakwenda kutatua changamoto ya wanawake kuwategemea wanaume, hivyo nao wanakwenda kushirikiana na wanaume katika kuleta maendeleo katika familia.
Naitwa Lambeta Lelo Gadi Ndunguru, natoka tarafa ya Agati. Nimekuja hapa wilayani kwa ajili ya kupokea mradi wa kuku ambao Mheshimiwa Msongozi kama mbunge wetu amekuja kutukabidhi kwa mara ya tatu. Amekabidhi vifaranga kufikia hadi sasa ni vifaranga 1000 kwa wilaya ya Mbinga. Sisi tunafarijika sana kupokea huo mradi kwa sababu kwa kweli utatutoa katika hatua ambayo tulionayo na kufikia hatua nyingine, kwa sababu sisi wanawake tumekaa kama hatujajitambua vile. Kwa hiyo mama alivyoangalia hivyo akaona kwamba hatuwezeshe kwa kutupa vifaranga ili viweze kutusaidia.
Kwa majina naitwa Winifrida Nicholas Mbembela, mwenyekiti wa UWT kata ya Mapela, pia mwenyekiti wa kikundi cha jeshi kubwa bonde la Agati. Tumepokea vifaranga kwa Mheshimiwa mbunge Jacqueline Msongozi. Hivi tuna amani sana, tumefurahi sana, tumefarijika sana. Vifaranga tulivyovipata kwanza tutatoka kwenye ile hali ya umaskini, hata ile ya ombaomba, hata sisi wenyewe yani tutaweza bila kuwezeshwa na wame zetu wala kutegemea hali nyingine, lakini tutajitegemea sisi wenyewe kutokana na muongozo wa mbunge. Mimi namwambia Mheshimiwa Msongozi, kwanza nashukuru, nasema asante sana, aendelee kutujua sisi wanawake, sisi wamama wake, atuangaikie. Tunasema asante, tutaendelea kupambana naye kwa hali na mali, na hata ye mwenzetu tunamuombea kwa Mungu, akili hizi, kipawa hiki na baraka hizi, Mungu aendelee kumbariki.
Kwa majina naitwa Teddy Dietrich Ngwenya, ni diwani viti maalum tarafa ya Mbinga mji Mbinga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Msongozi kwa kutujali na kutufikiria sana wanawake wa wilaya ya Mbinga, ambapo kwa wakati mwingi sana tumeona ushirikiano wake pamoja na sisi. Mara nyingi amekuwa akiwakumbuka wanawake kwa kuwaletea miradi mbalimbali na kutusaidia pia kwa vifaranga vilivyofika sasa. Tunamshukuru sana, tunaamini mwanamke wa Mbinga kuanzia sasa atatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au tuseme atatoka hatua moja kuingia hatua nyingine kupitia vifaranga ambavyo ametuletea kwa ajili ya kutukomboa sisi wanawake katika uchumi.
Dr. Dennis Mpagaze, yeye ni mratibu wa mradi huo wa kuku, amesema malengo ya mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi ni kuona wanawake wanakuwa matajiri, hivyo amewataka wanawake wa kutumia mradi huo vizuri.
Tunategemea tuone mkiwa matajiri, ndio lengo letu. Kwa hiyo nachoweza kuambia ni kwamba mheshimiwa amewapa mtaji wa kuanzia. Kwa hiyo tutafurahi tuone mtaji unafanyeje, unakuwa. Mimi nikipata taarifa kwamba sasa tunakwenda kuagiza vifaranga sisi wenyewe, hiyo ndio itakuwa kwetu ni credit sana. Kwa hiyo tunawashauri na tunawaomba alichokianzisha Mheshimiwa Jacqueline Msongozi mkiendeleze na muwe tayari kuwatunza kuku vizuri.
Nisema kwamba wakina mama wanatutendea haki, kwa sababu umepita sehemu nyingi nyingi kwa vitu vya namna mbalimbali ambavyo siwezi kuvitaja, lakini sasa umeingia moja kwa moja kwenye ujasiriamali bila kumchagua mama wa UWT au huyu hapa wa chama fulani.
Umeingia kwa kina mama wote. Hongera sana mheshimiwa.
Akikabidhi vifaranga hivyo kwa wanawake wa wilaya Mbinga, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi amesema anatamani kuona mradi huo unakuwa endelevu na watu wa kuufanya mradi huo kuwa endelevu ni wanawake wenyewe kama watatunza kuku wao vizuri na kujipatia kipato ambacho kitauendeleza mradi huo.
Kwa hiyo ndugu zangu, tulianza na Mtumbo. Na Mtumbo tulipeleka vifaranga 1000 vya kuanzia. Na wao wameshafanya na wanaendelea kuuza, karibu wanamaliza vile vifaranga ili waweze kupata vifaranga vingine. Lakini pia tukaenda Songea vijijini. Songea vijijini na wenyewe mradi umestawi. Yaani wameumana hivi, wanashirikiana kuhakikisha kwamba huu mradi unafikia malengo ambayo tunayakusudia. Hali kadhalika niwapongeze nyinyi Mbinga, kimsingi mradi huu mmeupokea kwa bashasha kubwa. Na ndivyo tunavyotaka, kwa sababu kuplani hii miradi na kuweza kufanya kwa kweli nataka moyo. Na mimi maana yake mnaendelea kunitia moyo kwa namna ambavyo mmepokea mradi. Nitoe rai jamani, ndugu zangu. Endeleeni kuzingatia haya tunayoyazungumza ili kesho na kesho kutwa miradi hii iwe endelevu. Leo hii kama alivyosema dokta, tuna vifaranga, tutakuwa na vifaranga 1800, lakini mwisho wa siku watu wengine waje wajifunze Mbinga kwamba Mbinga wanawake wale wamefanikiwaje, ile miradi kwa nini wamefikia malengo yale, na wao waje kujifunza. Bahati nzuri mnao madiwani ambao kama kutakuwa na changamoto kule kwenye maeneo yenu, kwenye mabanda, kwenye nini, mnaambia madiwani hao wakati ambao mnashirikiana nao kwamba diwani, hapa pana changamoto hii, mara moja anamleta afisa kilimo na mambo yanakwenda barabara.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.